Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa takribani watu 19 wamepoteza maisha katika ajali ya boti nchini Ethiopia. Takribani watu 19 wamepoteza maisha wakati boti iliyowabeba ilipozama kwenye mto Tekeze katika nchi ya Ethiopia. Shirika la habari katika eneo hilo la AMC limeripoti kwamba watu wazima 6 pamoja na mtoto mmoja wameokolewa. Boti hiyo ilikuwa ikiwavusha abiria kwenye mto huo unaopita katika mpaka kati ya Ethiopia pamoja na Eritrea kuelekea Sudani na ilipata ajali hiyo katika makutano ya nchi hizo tatu. Maafisa wamekadiria kuwa watu wapatao 26 walikuwemo ndani ya boti hiyo wakati wa ajali hiyo ilipotokea majira ya mchana hapo siku ya jana. AMC imeripoti kuwa wanasema miili miwili pekee imepatikana hadi hivi sasa na kuongeza kuwa wale waliookolewa walipelekwa katika hospitali za karibu. Ni vigumu kupata habari kwa haraka katika maeneo ya mbali ya kaskazini mwa Ethiopia kutokana na udhibiti mkali wa serikali, ambapo mara nyingi taarifa hupatikana baada ya muda mrefu tangu linapotokea tatizo lolote. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa Rais Putin kujibu mpango wa Marekani wa kupeleka silaha nchini Ujerumani. Urusi huenda ikaanza kutumia silaha mpya za mashambulizi kujibu mpango wa Marekani wa kupeleka makombora ya masafa marefu na ya kasi ya juu nchini Ujerumani. Hayo yamesemwa leo hii na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Akiongea wakati wa gwaride la wanamaji huko St. Petersburg, Putin aliapa kuchukua hatua hiyo baada ya Marekani mapema mwezi huu kutangaza kuwa itaanza kupeleka silaha hizo nchini Ujerumani katika mwaka wa 2026 ili kuthibitisha kujitolea kwake kwa jumuiya ya kujihami ya NATO pamoja na ulinzi wa Ulaya kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraini mnamo Februari mwaka wa 2022. Putin amesema ikiwa Marekani itatekeleza mpango huo, Urusi itajichukulia kuwa huru kutoka kwa usitishwaji wa awali wa pande moja wa kupelekwa kwa silaha za mashambulizi za masafa ya kati na mafupi, ikiwa ni pamoja na kuongeza uwezo wa vikosi vya pwani vya jeshi lake la wanamaji. Na wakati huo huo tunaambiwa Marekani pamoja na Japani zimelenga kuimarisha ushirikiano wa kijeshi. Wakuu wa ulinzi wa Japani pamoja na Marekani pamoja na wanadiplomasia wakuu wamekubaliana kuimarisha zaidi ushirikiano wao wa kijeshi kwa kuboresha kamandi pamoja na udhibiti wa vikosi vya kijeshi vya Marekani nchini Japani. Viongozi hao wa Marekani pamoja na Japani wameelezea tishio linaloongezeka kutoka China kama changamoto kubwa zaidi ya kimkakati. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken pamoja na waziri wa ulinzi Lloyd Austin walijiunga na wenzao wa Japani Yoko Kamikawa pamoja na Minoru Kihara katika kamati ya ushauri wa usalama wa Japani pamoja na Marekani huko Tokyo, inayojulikana kama ni mazungumzo ya usalama ya 2+2, ambapo walisisitiza tena ushirikiano kati ya nchi hizo mbili kufuatia kujiondoa kwa Rais Joe Biden katika uchaguzi wa urais wa mwezi Novemba. Austin amesema kuimarishwa kwa kamandi kutakuwa na mabadiliko muhimu kwa vikosi vya Marekani nchini Japani. Pia Austin amesema kuimarishwa kwa kamandi hiyo kutakuwa na mabadiliko muhimu zaidi kwa vikosi vya Marekani pamoja na Japani na mojawapo ya maboresho yenye nguvu zaidi katika uhusiano wa kijeshi wa nchi hizo mbili katika muda wa miaka 70. Kule nchini Ufaransa tunaambiwa sherehe za ufunguzi wa michezo ya Olimpiki zimeibua utata mzito. Waandalizi wa michezo ya Olimpiki mjini Paris wameomba radhi kwa kosa lolote wakati wa sherehe yao katika ufunguzi uliozua utata, lakini wamekanusha kuwepo kwa nia yoyote ya kutoheshimu kundi lolote la kidini. Baadhi ya makundi ya Kikatoliki pamoja na maaskofu wa Ufaransa wamelaani kile walichokiona kama ni matukio ya kejeli dhidi ya Ukristo katika gwaride la Ijumaa lililoandaliwa na uongozi wa filamu ya Thomas Jolly.
Ukosoaji huo umelenga tukio lililohusisha wacheza densi wanaume waliovalia kike ili kutumbuiza na mchezaji muziki wakiwa katika hali zilizoibua kumbukumbu za Alhamisi Kuu, mlo wa mwisho unaosemekana Yesu alikula na mitume wake. Msemaji katika michezo hiyo ya Olimpiki ya mwaka 2024 Aneli amewaambia waandishi wa habari kwamba ni wazi hakukuwa na nia ya kutoheshimu kundi lolote la kidini. Msemaji huyo ameongeza kusema ikiwa kuna watu walikwazika basi wanaomba radhi. Kule nchini Irani tunaambiwa kwamba Masoud Pezeshkian ameidhinishwa kuwa rais wa Irani. Kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei amemuidhinisha Masoud Pezeshkian kuliongoza taifa hilo la Irani. Pezeshkian atakuwa ni rais wa 9 wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani baada ya kuapishwa. Masoud Pezeshkian siku ya Jumapili jana alipokea cheti chake cha kuteuliwa kuwa rais na baraka zote kutoka kwa kiongozi mkuu, na hivyo atatangazwa rasmi atakuwa rais wa 9 wa nchi hiyo. Hatua hiyo ni baada ya kumalizika uchaguzi uliofanyika mapema mwezi Julai. Katika ujumbe uliosomwa na mkurugenzi katika ofisi ya Khamenei, kiongozi huyo amesema kwamba amemuidhinisha mwanamageuzi huyo ambaye amemsifu kuwa ni mtu mwenye hekima, mwaminifu, maarufu pamoja na ni msomi, na hivyo zikiwa ni miongoni mwa sababu zilizomfanya amuunge mkono na kumuidhinisha awe rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Rais huyo mteule wa Irani Masoud Pezeshkian ataapishwa mbele ya bunge siku ya Jumanne kesho. Hafla ya kumuidhinisha Pezeshkian ilifanyika katika msikiti ulio katika mji mkuu wa Irani Tehrani, na ulihudhuriwa na maafisa wakuu wa Irani pamoja na wanadiplomasia wa kigeni, na ilipeperushwa mubashara katika televisheni ya serikali. Kaimu Rais Mohammadi alikabidhi majukumu rasmi kwa mwanamageuzi huyo mwenye umri wa miaka 69. Baadaye siku ya Jumapili, Pezeshkian alimteua mwanamageuzi mwenzake Mohamed Reza mwenye umri wa miaka 72 kama makamu wake wa kwanza wa rais, kulingana na tangazo lililotolewa katika runinga ya serikali. Aref amewahi kuliwakilisha jiji la Teherani bungeni na pia aliwahi kuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri wa mawasiliano wakati wa rais mwanamageuzi Mohammad Khatami aliyetawala Irani kuanzia mwaka 97 mpaka mwaka wa 2005. Pezeshkian ambaye ni daktari wa upasuaji wa moyo alikuwa ni mbunge katika mji wa kaskazini magharibi mwa Tabriz mnamo mwaka wa 2008 na alikuwa waziri wa afya chini ya utawala wa Khatami. Pezeshkian alishinda kwenye duru ya pili ya uchaguzi wa urais mnamo Julai 5 kwa kumwangusha mfahidhina Said Jalili alipopambana naye kuchukua nafasi ya Ibrahim Raisi aliyefariki katika ajali ya helikopta mwezi Mei mwaka huu wa 2024. Alipata zaidi ya kura milioni 16 au asilimia 54 ya takriban kura milioni 30 zilizopigwa. Mfumo wa siasa za Jamhuri ya Irani ni kwamba rais sio mtu wa chini na mamlaka ya juu kabisa nchini humo yamo mikononi mwa kiongozi mkuu, wadhifa unaoshikiliwa na Ayatollah Khamenei kwa muda wa miaka 35 sasa hadi kufikia sasa. Rais mteule Masoud Pezeshkian amemshukuru kiongozi huyo mkuu pamoja na watu wa Irani na ameahidi kubeba mzigo mzito wa urais kwa hekima pamoja na taadhima.